Anza kwa taarifa ya habari ikisoma kwako na Zawadi Bashemela.
Wananchi mkoani Kigoma wametakiwa kuandika wosia kwa wakati ili kuondoa migogoro katika familia na kuachana na dhana potofu ya juu ya kuandika wosia mapema. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro wakati akifungua kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia mkoani Kigoma. Dr. Ndumbaro amesema migogoro mingi ya familia inasababishwa na baadhi ya wananchi kushindwa kuandika wosia kwa hofu ya kujitabiria kifo.
Moja kati ya changamoto tunayoipata ni kwenye mirathi, na changamoto inasababishwa na watu wengi kuogopa kuandika wosia, wakiamini kuandika wosia ni kujichulia kifo. La hasha! Wosia ni matakwa yako wewe kwamba endapo Mwenyezi Mungu atakuchukua, unataka mali yako, familia yako iishi vipi wakati haupo, na hapa sisi wote tutakufa. Kwa hiyo wosia ni jambo muhimu sana kwa mtu mwenye kutakia mema familia yake ambayo ataiacha huku nyuma.
Amesisitiza kuwa jukumu la kuandika wosia sio la mwanaume peke yake bali ni kwa mume na mke, kwa kuwa katika familia yoyote anaweza kutangulia kufariki kabla ya mwingine. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi mkoani Kigoma wamesema kampeni hiyo itawasaidia kutatua migogoro katika jamii na pia kufahamu sehemu ambayo wanaweza kupeleka malalamiko yao. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu ameweka wazi kuwa yuko tayari kuwapokea wabunge 19 wa viti maalum waliodaiwa kuingia bungeni bila baraka za chama, lakini akasisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwa hatua yao ya kurejea. Lissu ametoa kauli hiyo leo wakati wa mahojiano na kituo kimoja cha habari hapa nchini, ambapo ameonyesha mashaka juu ya uhalali wa mchakato uliowezesha wabunge hao kufika bungeni.
Nina shida nao sana. Waliendaje bungeni? Hawajawahi kusema hizo fomu za kugombea nani aliyewapa, nani wa chama aliyezisaini, kwa sababu katibu mkuu Mnyika hakuwahi kusaini hizo fomu, na sheria inasema lazima zisainiwe na katibu mkuu. Hizo za kwao zilisainiwa na nani? Huyo aliyekuwa gerezani, ilikuwaje akatoka gerezani akaenda kuapa kuwa mbunge? Nani aliyemfuata gerezani kumpa habari njema hizi? Kwa hiyo kama wanakuja waje wafungue siri za mioyo yao. Wanataka suluhu na chama, waje wakiwa na mioyo mieupe, na tuichunguze ni mieupe kweli. Wasije tu kwa sababu uchaguzi umekaribia wanataka waendelee kuwa wabunge.
Vijana 200 ambao walikatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ndoa na mimba za utotoni na changamoto za kifamilia kutoka halmashauri ya Ushetu wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kusoma kwa bidii ili kutimiza ndoto zao. Rai hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani ambaye amefadhili masomo yao na kuasisitiza kuwa na nidhamu katika kipindi chote watakapokuwa masomoni. Akizungumza katika hafla fupi ya kuaga vijana hao ambao watasoma chuo cha maendeleo Msaginya FDC mkoani Katavi, amesema vijana hao wanategemewa kuwa nguvu kazi ya baadaye na kuwataka kutimiza matamanio yao ya maisha.
Nendeni mkajitahidi, nendeni mkavunje rekodi, nendeni mkaandike historia ya maisha yenu. Uliyekuwa unasema mzazi wangu hana chochote, leo nafasi hiyo imepatikana. Aliyesema mimi nimebahatisha nikabeba mimba, na kule unakoenda wanaume pia wapo, usirudie kosa. Si kama mnanipata vizuri? Nendeni mkatengeneze maisha yenu, wahurumieni mama, wahurumieni wazazi, wahurumieni baba zetu. Na mimi nitawafuatilia, nitakuja Katavi, nitafika chuoni tena, nitakuwa nawafuatilia. Na nitakapoona mtu anayefanya vizuri zaidi kuliko wenzie, nitakuwa nampa zawadi.
Kwa upande wake, mratibu wa elimu kata ya Nyamilangano ilipofanyika hafla hiyo, Kote Chacha amewasisitiza vijana hao kuwa waadilifu, huku baadhi ya wazazi wa wanafunzi hao wakimshukuru mbunge Cherehani kwa fursa hiyo ya elimu. Hatua hiyo inalenga vijana hao kufikia ndoto zao kupitia fani mbalimbali, ambapo kati yao wasichana ni 150 na wavulana ni 50. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Shinyanga wametakiwa kuungana kukemea vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Maagizo hayo yametolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Ally Hapi wakati akizungumza na wajumbe wa chama hicho katika mkutano wa utekelezaji wa ilani la jimbo la Shinyanga mjini. Aidha, Hapi amesema kuwa wapo baadhi ya wanachama ambao wameanza kutengeneza safu na kupanga makundi wakijiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Awali, mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Bwana Patrobas Katambi akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo amemwomba Ally Hapi kusaidia utatuzi wa changamoto ya ubovu wa barabara ya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatarajiwa kuongoza mkutano wa Baraza Kuu la Ulinzi na Baraza la Mawaziri mjini Kinshasa ili kukabiliana na hali ya usalama inayoendelea kuwa tete mashariki mwa nchi hiyo. Katika mkutano huo, Bwana Tshisekedi anatarajiwa kutangaza hatua za kulinda mji wa Goma na kushughulikia mzozo wa kibinadamu unaozidi kuwa mbaya. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza kusitishwa mara moja kwa uhasama, akiangazia hali mbaya ya raia na kuonya kwamba kuna hatari ya mzozo huo kuwa mpana na kuenea kikanda. Mapigano mapya yaliyozuka Sake, takriban kilomita 23 kutoka Goma, yamesababisha watu wengi kuhama makwao na kuzua hofu ya hali mbaya zaidi ya kibinadamu. Na Urusi imefanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo vya raia watatu na kuharibu makazi na majengo ya biashara nchini Ukraine. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema wanaume wawili na mwanamke mmoja wameuawa kwa mabaki ya droni na kumjeruhi mtu mmoja katika eneo la kati mjini Kiev. Shambulio hilo pia liliharibu jengo la ghorofa, nyumba 8 za binafsi, majengo ya biashara na magari kadhaa ya binafsi. Kikosi cha anga cha Ukraine kimesema mifumo ya ulinzi wa anga ilizidungua droni 28 kati ya 58 zilizorushwa kutoka Urusi.
Waza Wazua.
Msikilizaji, maneno yako ni mbegu, yatumie kujenga na si kubomoa. Kuwa mwangalifu na maneno unayotumia hasa kwa wengine, kwani yanaweza kubariki au kujeruhi. Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 kamili usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari kutoka hapa Radio Kwizera FM.
Naam, taarifa ya habari imesomwa kwako na Zawadi Bashemela. Msikilizaji, unayo nafasi ya kuendelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi, ikiwemo Instagram, TikTok na Facebook @Radio Kwizera FM _, lakini pia YouTube unaweza kutembelea kwa kuandika Kwizera TV. Vile vile tuandikie maoni yako kupitia 0692 57 36 15. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Wananchi mkoani Kigoma watakiwa kuandika wosia kwa wakati ili kuondoa migogoro katika familia na kuachana na dhana ya imani potofu juu ya kuandika wosia mapema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu aweka wazi kuwa yuko tayari kuwapokea wabunge 19 wa viti maalum, akisisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwa hatua yao ya kurejea. Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatarajiwa kuongoza mkutano wa Baraza Kuu la Ulinzi na Baraza la Mawaziri mjini Kinshasa ili kukabiliana na hali ya usalama inayoendelea kuwa tete mashariki mwa nchi hiyo. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Kwa upande wa wakati hivi sasa ni saa 10 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na sasa ni wasaa wa uchambuzi wa taarifa zetu. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kuhusiana na wanafunzi walioandika matusi katika mitihani yao. Wanafunzi watano walioandika lugha za matusi kwenye mitihani yao ya kidato cha 4 wataadhibiwa na wazazi wao. Hayo yameelezwa na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, Dr. Saidi Mohamed wakati akitangaza matokeo hayo ya kidato cha 4 hapo jana kwa mwaka 2024. Dr. Mohamed amesema mbali na kufuta matokeo ya wanafunzi hao, pia wameziandikia barua shule walizosoma ili kutoa taarifa kwa wazazi wao wawachukulie hatua za kimaadili kwa kuandika matusi. Amesema kuandika matusi si jambo la kimaadili na jamii inahitajika kuendelea kukemea. Katika kuliangazia hilo, msikilizaji, nimezungumza na Lamu Elizayo. Huyu ni mkufunzi kutoka chuo cha ualimu Katoke, nikihitaji kujua nini mtazamo wake kuhusu wanafunzi kuandika matusi. Je, ni maandalizi shuleni au ni maadili ya malezi?
Elimu kuna mabadiliko chanya.
Ndio.
Mabadiliko chanya, mambo yanabadilika, angalau elimu inapanda kwa kutumia takwimu za matokeo. Japo kuna changamoto zake pia, kama unavyoona ripoti ya NECTA kwamba kuna ambao wameandika matusi na vinginevyo. Kwa hiyo pia bado ni changamoto.
Naam, swala hili la watoto kuandika matusi au kujibu matusi kwenye mtihani, shida hapa ni nini? Je, ni maadili au watoto hawaandaliwi sawasawa?
Shida ni maadili, na maadili yenyewe pia ni kwa sababu hawaandaliwi kimaadili. Kitendo cha watoto kuandika matusi kwenye matokeo, kwenye mitihani, maanake ni kukosa maadili, na maadili wanayakosa kwa sababu hawajaandaliwa kimaadili pia.
Sasa hapa mwenye kunyoshewa kidole, anayepaswa kunyoshewa kidole kwenye hili ni nani hasa juu ya hawa watoto kuandika matusi?
Hapo kunyoshewa kidole ni pande tatu. Kwanza tunaanza na wazazi, lazima wanyoshewe kidole kwa sababu mtu wa kwanza kutengeneza maadili ya mtoto ni mzazi, na wa pili ni jamii. Jamii nzima ina wajibu wa kulea watoto. Kila mtoto wa mtu ni mtoto wa jamii. Kwa hiyo jamii inatakiwa inyoshewe kidole kwa ujumla, na watatu ni mwalimu. Japo walimu kwa kiasi fulani bado tuwalaumu sana kwa sababu hawakai muda mrefu na watoto, lakini jamii na wazazi ndio wanatakiwa waandae watoto kimaadili.
Kuna taarifa ambayo imetolewa na katibu mtendaji wa Baraza la Mtihani Tanzania NECTA akizungumza kwamba wameziandikia barua shule zile ambazo watoto wao wameandika matusi kwenye mtihani ili wazazi waweze kuwaadhibu watoto. Unafikiri adhabu hii pengine inaweza kusaidia katika vizazi vinavyokuja kutokuandika matusi katika mitihani?
Ndio inaweza kusaidia kwa sababu wakati mwingine watoto hao wanakuwa na uelewa mdogo kwamba akiandika matusi au akiandika chochote kwa ameshamaliza shule ni ngumu kumpata, lakini kama watawatafuta watawapata. Na nadhani hata hiyo haitoshi pia, hata wazazi wangeulizwa wakaangalia mwenendo wa watoto pia tangu wanasoma mpaka wanamaliza form 4 walikuwaje, hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa na huenda ikakomesha hiyo tabia.
Tunaona kwamba adhabu hii inaweza ikafaa sawasawa, kwa sababu mzazi sidhani kama anaweza kamwadhibu inavyotakiwa na mtoto pia, hadi watoto walioko shuleni wakagundua kwamba hicho kilichofanyika ni kosa. Unafikiri adhabu gani nyingine ambayo inaweza ikatolewa ili ikitolewa basi umma wa Tanzania ujue kwamba mtoto akifanya hivi anapata adhabu hii?
Nadhani hapo changamoto kubwa inayokuja, mzazi huwezi kumwadhibu moja kwa moja kwa sababu hajahusika. Kwa sababu mtoto analelewa na watu wengi, analelewa na mzazi, analelewa na walimu, analelewa na jamii kwa ujumla. Kwa anatakiwa kuadhibiwa ni mtoto. Sasa namna ya kumwadhibu pia kuna changamoto yake. Kwa hiyo labda nadhani ni masuala ya kisheria na sheria zinasemaje mtu aliyevunja maadili. Kwa hiyo kama inawezekana wangepewa adhabu zaidi ya viboko, ikiwezekana wapewe adhabu ambayo inaweza kawashtua hata wengine ambao wapo nyuma yao, lakini kwa viboko tu nadhani hata wakati wanasoma walichapwa viboko, lakini haikuwasaidia kubadilika na kuwa na maadili mema.
Naam, ni mdau wa masuala ya elimu na mkufunzi kutoka chuo cha walimu Katoke, Bwana Lamu Elizayo, nikizungumza naye kuhusiana na suala hilo la wanafunzi kujibu matusi katika mtihani wa kidato cha 4 uliofanyika mwaka 2024. Msikilizaji, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameweka wazi kwamba hakuna uchaguzi kama hakuna maridhiano katika mwaka 2025 katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu. Lissu ametoa msimamo huo baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti kwa kutumia maneno anayosema no reform no election. Katika kulitazama hili nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mwanamajumuiya wa Afrika Bwana Adrian Sebudema ili kupata mtazamo wake. Bwana Adrian Sebudema, tunapozungumzia Tundu Lissu, huyu ni mwanasiasa wa namna gani hapa nchini Tanzania?
Tundu Antipas Mungwa Lissu, mmoja wa wanasiasa machachari nchini Tanzania, akiwa kwenye upinzani kwa muda mrefu, ameichukua Chadema ikiwa kidogo imekuwa goigoi. Yaani ni chama ambacho kwa kweli kilikuwa kinaelekea kupoteza njia, lakini kwa namna moja ama nyingine wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameonesha ari ya kwamba tumaini pekee lilokuwa limebaki ndani ya Chadema, hasa hasa katika wale wagombea wawili ambaye anaweza akawa tumaini jipya kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni Tundu Antipas Lissu peke yake, ambayo kimsingi wanaamini atawavusha, lakini pia atakiamsha chama chao na kuwa bora sana. Kimsingi alikichukua kikiwa kwa kweli kimeanza kupoteza njia, kimepoteza ushawishi, lakini kwa upande mwingine kikiwa kimepoteza kwa asilimia kubwa ushawishi kwa wananchi, lakini pia kupoteza kura katika serikali za
Baada ya kuwa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa, ametoa vipaumbele kadhaa ikiwemo kwamba no reform no election, kwa maana kwamba kama hakuna maridhiano hakuna uchaguzi wa mwaka 2025. Kauli hii unaitafsiri kama kauli ya namna gani?
Kifalsafa ni kauli ya kawaida ambayo kimsingi inahitajika na inawatishia watawala kidogo, ili kwa namna moja ama nyingine, kulingana na misimamo yao, wajaribu kuanza kufanya mabadiliko yale wanayohitaji vyama vya upinzani ili kutenda haki. Lakini kwa upande mwingine, kisaikolojia na kisiasa ni kauli za kawaida, kwa sababu kwa asilimia kubwa watawala wengi huwa wanaamini kwa sababu wana dola, lakini pia wana kila kitu. Ni kauli ambazo zinachukuliwa kawaida. Kwa hiyo kauli hii kifalsafa kwa kweli ni kauli ambayo ni hatari na ni kauli nzuri na ni kauli mahususi ambayo kimsingi inaonyesha njia ya kwamba huyu kiongozi ana misimamo mikali, lakini pia anataka kama haki na haki itendeke katika chaguzi zote, ikiwemo yale mabadiliko ya sheria kadhaa ya tume ya uchaguzi na kadhalika, ambayo kimsingi wao wanayataka na si yale ambayo yalifanyika juzi ambayo yanairuhusu tume kuchagua baadhi ya watu waandamizi, lakini wengi bado wakirudi kuwa serikalini. Kwa hiyo ni kauli ambayo kifalsafa ni hatari na ni muhimu, lakini pia inawapa ujumbe watawala kwamba huyu mtu anaweza akawa ni wa namna fulani, lakini kisiasa kwa kweli ni kauli ambayo ni ya mpinzani, huku watawala wakiamini kwamba ni kauli ya kawaida kwa sababu wana dola na kila kitu.
Tundu Lissu amekuwa akitafsiriwa kama mtu mwenye misimamo mikali. Tutarajie kuona Chadema sasa ikirudisha ule mvuto wake na makali yake ya miaka ya nyuma iliyopita, tofauti na hivi karibuni ambako Chadema imekuwa ikitajwa kama vile imepoteza ile kasi yake.
Mimi naamini Chadema kuna uwezekano, nachagua katika pande mbili, kuna uwezekano ikawa vizuri ama ikawa vizuri kiasi, kwa sababu tukumbuke ili chama cha siasa kifanye vizuri na kiwe bora ni lazima kifanye mikutano. Kwa huu muda ni kwamba Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, hakina wawakilishi bungeni. Kwa maana hiyo kinapokea ruzuku kidogo sana, na tunajua kama 2015 uchaguzi kwa mfano wa ACT na kampeni zake, lakini pia harakati zake ilikosi zaidi ya milioni 600. Chadema tulitegemea ilitumia zaidi ya bilioni 10. Leo bilioni 10 ili Chadema wazipate inabidi wapate wahisani ambao kimsingi ni vigumu sana. Kwa hiyo harakati za Chadema kukifanya kiwe chama bora bado sana, kwa sababu uchumi hawana, lakini kwa upande mwingine watalazimika kutafuta wadhamini ambao kuna muda wanaweza wakawapa masharti mengine ambao kimsingi yanaweza yakaumiza. Ila kwa harakati za kawaida, misimamo ya kawaida, sera na haiba ya kiongozi aliye naye, ni kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini ambaye anaweza akasimama mbele ya umma kuhakikisha kwamba watu wanamsikiliza, lakini pia wanavutiwa naye. Kwa maana hiyo anaweza akawa anaigaiga ndoto ama njozi za kuwa charismatic leader, kiongozi ambaye kila mtu akimsikiliza anatamani kujiunga na chama chake. Lakini bado sioni kwamba Chadema itakuwa tishio sana, kwa sababu ya hali walionayo. Wamechaguana katika mwaka ambao ni wa uchaguzi, huku vyama vingine ikiwemo Chama cha Mapinduzi kikiwa kimeshajipanga tangu zamani.
Ni Bwana Adrian Sebudema, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mwanamajumuiya wa Afrika, akitoa mtazamo wake juu ya kauli ya Tundu Lissu aliyoitoa akisema kwamba no reform no election. Naam, na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara, tunaungana na Amina Semagogwa.
Leo katika Duru Uchumi na Biashara ni kwamba kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusufu Mwenda amesema wataendelea kukusanya kodi kwa manufaa ya taifa bila kuingia migogoro na walipa kodi. Katika kufanikisha hilo, amesema kama mamlaka wanaendelea kuimarisha mazingira ya ulipaji kodi kwa kujenga uhusiano na walipa kodi nchini pamoja na kuboresha mazingira ya mfumo wa ulipaji kodi. Mwenda ameyasema hayo jana kwenye hafla ya utoaji tuzo kwa walipa kodi bora wa mwaka 2023-2024 katika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema ukwepaji kodi unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara unaondoa usawa katika biashara na kuwaumiza baadhi ya walipa kodi. Msingi wa hoja hiyo ni kuwahimiza watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kusimamia usawa katika ulipaji kodi miongoni mwa wafanyabiashara. Na tutamatishe Duru Uchumi na Biashara kwa kuangazia viwango elekezi vya ubadilishaji fedha za kigeni leo Januari 24 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 64 na kuuzwa kwa senti 68, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 83 na kuuzwa kwa senti 83. Dola ya Kanada imenunuliwa kwa shilingi 1717 na senti 51 na kuuzwa kwa shilingi 1734 na senti 33, huku faranga ya Uswizi ikinunuliwa kwa shilingi 2625 na senti 46 na kuuzwa kwa shilingi 2751 na senti 49. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2472 na senti 53 na kuuzwa kwa shilingi 2493 na senti 26, huku dinari ya Kuwait ikinunuliwa kwa shilingi 8022 na senti 02 na kuuzwa kwa shilingi 8100 na senti 62. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3034 na senti 68 na kuuzwa kwa shilingi 3076 na senti 12, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 73 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 79. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Amina Semagogo kwa hayo. Na sasa nipitie ujumbe wako uliotutumia. Anasema ni jambo jema sana kwa hao viongozi wa CCM huko Shinyanga kuungana kupinga rushwa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Anaitwa Abdoni Mateo kutoka maeneo ya Kageo, Mkabuye, Kibondo, Kigoma, Tanzania. Anaitwa Kazimili Bitega kutoka maeneo ya Ngara, pande zenye Mahwa. Anasema daha wanafunzi walioandika matusi hawakupewa malezi mazuri na wazazi wao. Kwa Nyamahwa anasema hai kwa Nyamahwa, wakazi wa Nyamahwa wote. Haya, asante. Huyu anasema anaitwa Deodatus Buguru kutoka Goyagoya, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema kuandika wosia ni jambo la msingi sana, maana hufanya watu waishi kwa amani. Kazi njema hapo studio, Uncle Gervas. Nami nasema asante. Huyu anasema anaitwa Dastan, mchungaji kutoka maeneo ya Rushambia Ngote, Muleba, Kagera, Tanzania. Anasema mimi naona hao wanafunzi waliojibu matusi adhabu kufanyiwa na wazazi sio adhabu tosha. Ndicho anachokizungumza hapa. Anasema anaitwa Wilson Wycliffe, anasema yupo maeneo ya Kilimahewa, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema napongeza Radio Kwizera FM kwa taarifa zenu mnazotupatia sisi wasikilizaji, lakini pia serikali muwe mnafuatilia hao wanafunzi wanaoandika matusi kwenye mitihani yao. Huyu anasema anasema yeye anaona wanafunzi kujibu matusi inatokana na walimu. Inatakiwa walimu wao wanatoa mazoea wakati wa kazi. Sasa unakuta mwalimu anafundisha bila kuweka pembeni. Anasema unafikiri wanafunzi atajibu nini kwenye mtihani? Du, haya maanisha kwamba bia mwalimu anafundisha na bia. Sawa, asante kwa maoni yako, licha ya kwamba sitaki kuamini hicho kitu ambacho unakizungumza hapa msikilizaji, katika maoni yako. Anasema anaitwa David Wilson tokea maeneo ya Ruhama, Muleba. Anasema huko mkoani Kigoma muwe mnaandika wosia mapema ili kuepuka ugomvi wa mali zilizoachwa na marehemu. Anasema Ana imani mambo yataenda sawa mkoa mzima. Haya, asante. Anasema ni mzungu kutoka maeneo ya Mwangange Kumwendo. Anasema kiukweli hao wote wanafunzi wanastahili fimbo za kutosha, maana hakuna aliye watuma kwenda kuandika matusi. Ndicho anachokizungumza katika maoni yake. Na kufikia hapo nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo: wananchi mkoani Kigoma watakiwa kuandika wosia kwa wakati ili kuondoa migogoro katika familia na kuachana na dhana ya imani potofu juu ya kuandika wosia mapema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aweka wazi kwamba yuko tayari kuwapokea wabunge 19 wa viti maalum, akisisitiza umuhimu wa uwazi, uwajibikaji na hatua kwa hatua yao ya kurejea. Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatarajiwa kuongoza mkutano wa Baraza Kuu la Ulinzi na Baraza la Mawaziri mjini Kinshasa ili kukabiliana na hali ya usalama inayoendelea kuwa tete mashariki mwa nchi hiyo. Na kufikia hapo natamatisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Mimi Laurent Gervas kwa niaba ya mwenzangu Zawadi Bashemela mwandaaji nasema nikutakia wakati mwema.